DSS TV nimekutana na muhitimu wa shule hii ya Oswe Boys, atajitambulisha kwa majina yake, utamfahamu ni nani. Kaka, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ethan Christopher Ndimbwa.
Ethan, umejiandaje na mtihani?
Kwa mimi nimejiandaa vizuri, natarajia muda unavyozidi kwenda mbele nitajiandaa vizuri zaidi.
Hongera sana Ethan, na leo ni mahafali yako. Tunajua wazazi wamekuja kuonyesha sapoti yao kwako, wazazi wamekuja kukusapoti katika hatua hii kubwa ambayo umeifikia. Una neno gani kwa wazazi wako?
Mi kikubwa cha kuongea kwa wazazi wangu, nawashukuru sana kwa kuwa wamefanya hili kwa ajili yangu na Mungu awabariki sana.
Tunajua kwamba walimu wanasaidia nyie kusoma hata kufikia malengo yenu. Una neno gani kwa walimu wako ambao wamewasogeza mpaka kuwafikisha hatua hii hapa?
Neno kwa walimu wangu ni kwamba nawashukuru sana, maana wenyewe wamepigana tangia tunaanza form 1 2015 na wametusaidia mpaka muda huu, wanatufundisha vizuri, wanatushauri. Kwa neno kubwa kwa walimu wangu nawashukuru sana kwa sababu wenyewe wanaotusaidia hadi tumefika hii stage, na nategemea mwaka kesho katika matokeo yatakavyotoka tutaperform vizuri.
Mtazamaji, nimekutana na mama mzazi wa Ethan, atajitambulisha majina yake, utamfahamu. Mtazamaji wa DSS TV anataka kujua unaitwa nani?
Naitwa Perpetua Zakaria.
Asante mama, wewe ni mama mzazi wa Ethan. Ethan kama alivyosema ana malengo makubwa na hatua hii aliyofikia ni hatua kubwa sana. Najua ulikuwa ukimuelimisha huko nyuma hata hatua hii aliyofikia, lakini kwa siku ya leo una neno gani kwake ambao ya kumtia moyo na kumfariji katika mtihani anaoendea mbele?
Mimi nataka tu Mungu amsimamie, amuongoze katika mitihani yake kwa sababu Mungu yeye ni kila kitu. Tunamwamini Mungu kwa kila kitu, naamini Mungu atakwenda kumsaidia na atafanya vizuri. Nina imani atakwenda kutoka na one kwa sababu Mungu yeye hajawahi shindwa na ashindwi milele. Naamini Mungu anatupenda na ataenda kutenda mambo makubwa na ajabu katika maisha yake.
Asante mama, tunajua katika hatua aliyoifikia sio hatua ya mwisho, kuna hatua nyingine mbele zinaendelea. Umejipangaje kuendelea kuonyesha sapoti yako kubwa kama ulivyomsaidia sasa umemfikisha hapa alipo na ana shukrani nyingi kwako? Umejipangaje kwa elimu yake inayoendelea huko mbele?
Mimi naamini Mungu ni yote katika yote kwa sababu Mungu ndio aliyeniwezesha kuanzia alipoanza kidato cha kwanza mpaka leo anapomaliza kidato cha nne, na naamini Mungu mwenyewe ndio atakayeniwezesha kuanzia hapa alipofikia mpaka atakapokwenda kumalizia.
Asante mama. Unawashauri nini wazazi wengine ambao hawaoni umuhimu wa kuwekeza katika elimu kwa watoto wao, badala yake wanawaachia pesa, wanaachia majumba, wanadhani ni urithi utakaowafaa watoto wao?
Mimi napenda kuwashauri kuambia kwamba elimu ndio urithi wa maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo wangejitahidi wawekeze katika elimu kwa sababu mtoto unaweza kumwachia fedha zikaisha, unaweza kumwachia majumba, unaweza kumwachia kitu chochote kikawa kina thamani kwake, lakini ukimwachia elimu, elimu itamsaidia hata kama hajaajiriwa, anaweza kuwa anakuwa tu na elimu ya maisha ya mbeleni. Kwa hiyo anaweza akakumbana na changamoto mbalimbali kwa sababu ana elimu yake. Basi.
Asante mama.